Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy. Naweza kusema kwamba finally ni kwamba Konde Boy bwana ameamua atoe track list. Nazungumzia ile track list ya album yake ambayo amekuwa akiitangaza kwa muda kidogo sasa hivi, nadhani kama unakumbuka vizuri, mara tu baada ya Harmonize kutoka Marekani baada ya kuchukua zile tunzo tatu katika kategori tatu kali, ikiwemo King of Bongo Flava, ikiwemo Video of the Year ambayo ilichukua video ya Single Again, lakini pia vile vile kuna tunzo ya Artist of the Year ambayo Konde ameichukua kiurahisi kabisa. Ni kitu ambacho kimesherekewa sana hapa Tanzania baada tu ya Harmonize kurudi. Ilikuwa kuna maandamano na vitu vingine kama hivyo ambavyo bila shaka utakuwa umeshafahamu kwamba vilikuwa vimehappen. Lakini kitu kingine ambacho kimekuja kumake headline vile vile kuhusiana na issue ya Harmonize kutua hapa Bongo ni kwamba amefanya media tour. Amezunguka katika media tofauti tofauti ikiwemo EFM, lakini ukiachana na EFM bwana, amezunguka pia, ameenda East Africa Television, ameenda Clouds, ameenda Times FM na sehemu nyingine tofauti tofauti. Na huko kote sababu ya kuzunguka ni kuhusiana na achievement ambazo amezipata baada ya kuchukua tunzo hizo tatu kutoka katika tunzo maarufu tu hapa duniani zinazofahamika kwa jina la African Entertainment Awards USA. Lakini pia vile vile kwa ajili pia kupromote ujio wa album yake mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Visit Bongo. Sasa tunazungumzia zaidi hii issue ya album ya Harmonize ya Visit Bongo ambayo imemake headline vile vile at the same time, na hii ni kutokana na kwamba sasa hivi hapa Harmonize katika interview ambayo alifanya pale Clouds Media Group bwana, Harmonize alizungumza kwamba kutakuwa kuna collabo nyingi tu. Alisema kwamba kuna possibility hiyo ya kuwepo kwa collabo katika album hiyo ya Visit Bongo, kitu ambacho watu wengi sana wakawa very attention. Unajua bwana, ukishazungumza mambo ya collabo, na hizo collabo sio tu collabo za kawaida, ni collabo international, which means kwamba Konde alitakiwa aje na collabo za kimataifa, na tulishaanza kuona kuna ngoma ambayo inaitwa I Made It ambayo amefanya na Babu Shmuda, kama nilivyokuwa nikizungumza siku zilizopita kwamba Babu Shmuda ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa na heshima kubwa sana kule New York Marekani, kutokana na kwamba jamaa hakusnitch, akaenda jela akatumikia kifungo and then akarudi na anaendelea na muziki. Hiyo ni kitu ambacho kinawapaga respect wasanii wengi sana wa hip hop kule mbele, wanaonekana kama magangster fulani hivi na vitu vingine kama hivyo, tofauti na vile ambavyo wamefanya Tekashi 69. So tukirudi kwenye point ni kwamba hii issue ya Harmonize kufanya kazi na Babu Shmuda, lakini pia vile vile akaweka hint kuhusiana na ujio wa kazi yake na Nicki Minaj, moja kati ya vitu ambavyo imekuwa ni very interesting. Watu wengi sana wamekuwa wakisubiri kwa hamu kwamba kuona kwamba okay, Konde bwana anakuja na interview, anakuja na collab na Nicki Minaj, kama nilivyokuwa nikizungumza kwamba Nicki Minaj bwana amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao hands down tunaweza kusema kwamba Nicki Minaj bwana ni legend. Kutokana na kwamba ni msanii ambaye ana uwezo wa kukaa nje ya game kwa muda fulani, lakini akirudi anarudi na benga na mambo yanakuwa ni moto kweli kweli. Ana fan base ambayo iko very loyal, siku yoyote ile anaweza karudi kwenye game na akafanya wonders. So Nicki inasemekana kwamba Harmonize ameweka wazi kwamba ana collab ambayo inakuja akiwa ameshirikiana na Nicki Minaj, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wawe very interested na kusubiria, wakihisi kwamba hiyo collab inaweza ikawepo katika hii album mpya ya Visit Bongo. Lakini hapa tunayo track list na nataka nikusomee hapa baadhi ya kazi ambazo inasemekana kwamba zipo katika hiyo album mpya ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina hilo la Visit Bongo, kitu ambacho bwana watu wengi sana tumekuwa tukisubiri hii album kwa muda mrefu mno, kwamba tukizania kwamba Harmonize atakuwa na ngoma nyingi, collab nyingi sana za kimataifa. Tunafahamu kwamba kulikuwa kuna hint alishawahi kusema kwamba kulikuwa kuna tetesi kwamba Harmonize anakuja na collab na Chris Brown. Kuna tetesi za hiyo ya huyo Nicki Minaj, lakini pia vile vile kulikuwa kuna tetesi za kuwepo kwa ngoma na mshikaji wake wa kitambo sana ambaye anafahamika kwa jina la Burna Boy, na ukizingatia kwamba sasa hivi Burna Boy amekuwa next level kabisa, basi moja kwa moja watu walikuwa wanasubiria hii album kwa hamu. Sasa inaweza ikawa ni surprise kwa namna moja au nyingine, lakini ngoja nikwambie track list ambayo ipo hapa, nataka tuchambue kidogo kuhusiana na hii track list imekaaje kaaje, and then nitakupa nafasi na wewe pia kuweka maoni yako kuhusiana na ujio wa hii collab ya ujio wa hii album ya Harmonize. So humu bwana, track list namba 1, kuna ngoma inaitwa Personal Trainer. Nadhani hii ni ngoma ambayo tayari tunaijua, imeshatoka. Tunaifahamu kwa namna moja au nyingine kwamba kuna track ya Harmonize inaitwa Personal Trainer. So hiyo ndo track namba 1. Namba 2 kuna ngoma inaitwa Hallelujah, lakini pia vile vile hiyo ndo namba 2. Namba 3 kuna ngoma inaitwa Best Woman. Umeona?
Hiyo ni ngoma namba 3. Namba 4 inaitwa Side Dude. Ngoja tuseme hivyo kuepusha maneno fulani hivi ya kibaguzi, lakini hiyo namba 4 inaitwa Side Dude. Alafu namba 5 inaitwa Sijalewa, moja kati ya ngoma ambazo pia tayari tunazifahamu. Sijalewa ni moja kati ya track ambayo imefanya vizuri sana. Sijalewa nafanya kusudi, unajua, ni moja kati ya track za Harmonize ambazo zinafanya poa sana. Lakini ukiachana Sijalewa bwana, namba 6 kuna ngoma inaitwa Boss. Kuna namba 7 ngoma inaitwa Wanangu Mimi. Namba 8 inaitwa Zanzibar. Namba 8 hiyo. Namba 9 kuna hii Zanzibar pia nadhani tunaijua. Have You Been to Zanzibar ni moja kati ya track ambazo tulikuwa nazo, tumeroll nazo kwa muda mrefu sana. Lakini namba 9 kuna ngoma inaitwa Sijui. Namba 10 ngoma inaitwa Tena. Namba 11 ni ngoma inaitwa Hawaniwezi. The same thing applies, unaweza kusema kwamba ni ngoma ambayo pia tunaifahamu. Hawaniwezi ni ngoma ya Harmonize ambayo ipo mtaani kwa muda mrefu sana, tumeshaanza kuruka nayo kitambo kidogo, lakini hiyo ni ngoma namba 11. Namba 12 inaitwa DX, moja kati ya track pia tunazifahamu. Namba 12 ni DX. Namba 13 inaitwa Single Again akiwa ameshirikiana na msanii mwingine hapa. Kwa hiyo hii ndio collab pekee ambayo tumeiona katika hii ngoma, katika hii album ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Visit Bongo. Namba 14 ni ngoma inaitwa Single Again. Hii bwana hii ni ngoma ambayo tunaifahamu ni anthem. Yaani moja kati ya ngoma ambazo zimevunja rekodi, na hili ni jambo ambalo limewashangaza watu wengi sana kuona kwamba Harmonize ameweka ngoma nyingi sana ambazo tayari ziko mtaani, na ndio maana Harmonize akasema kabisa kwamba atakuja na album mbili. Kwa hiyo hii hapa ni ya kwanza ambayo ni kama vile collection ya ngoma nyingi ambazo tayari tunazifahamu. Maybe katika album inayokuja kutakuwa kuna ngoma nyingine ambazo ni very exciting, kutakuwa kuna collab labda na wasanii wengine ambao tulikuwa tunawatarajia kuwepo, lakini albamu hii hapa ndo hiyo hapo track list imetoka, na watu wengi sana sidhani kama watakuwa wamefurahishwa sana na the way ambavyo hii track list ilivyo, ukizingatia kwamba Konde bwana, watu wengi sana walikuwa wanatarajia kwamba kuona collab za kina Nicki Minaj, Babu Shmuda. By the way, ngoma ambayo amefanya na Babu Shmuda ni moja kati ya ngoma kali sana. Ukiwa kama mdau wa mziki wa Bongo Flava, ukisikiliza ile ngoma ni mapigo yale yale ya Single Again. Kwa hiyo pale kulikuwa kuna possibility kubwa sana ya Harmonize kutengeneza benga nyingine kama the way alivyofanya kwenye ngoma ya Single Again. Lakini ndio hivyo, tracklist hiyo hapo imetoka ikiwa na ngoma 14 katika album ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Visit Bongo. So hiki ndo kitu ambacho kimetokea bwana. Maproducer ni wale wake na B-Boy Beats na producer wengine kibao ambao tunawafahamu kwamba ndio waga wanajihusisha zaidi na production ya ngoma za Harmonize. By the way, kwa muda mrefu sana Konde amekuwa akifanya kazi na hawa maproducer. So ni kitu ambacho kiukweli watu wengi sana nadhani hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue ya Harmonize kutoa hii album. Japokuwa inavyoonyesha ni kama vile kuna baadhi ya watu hawajavutiwa sana na hii tracklist the way ilivyo, kwa sababu hata Konde Gang wenyewe pia wamepost, wameandika hapa kwamba "Here is the playlist of our new album Visit Bongo album by Harmonize, 14 songs for you and your favorite friend, see you on Friday." So mpaka hapa wamesha announce kwamba hii album itatoka siku ya Ijumaa. Kwa hiyo siku ya Friday ndo siku ambayo Konde ataachia hiyo album. Umeona bwana eh? Na kuna page nyingine kibao hapa pia zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue ya Harmonize bwana kuja na hii album. Lakini nataka nicheki baadhi ya comment za wadau ambao wamekuja kujitokeza au kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue ya Harmonize kuja na hii album ambayo inafahamika kwa jina hilo la Visit Bongo, yani tembelea Tanzania Bongo. Yani Bongo tunafahamu kabisa kwamba Bongo ni Tanzania. So obviously hapa Harmonize alikuwa kama vile anawasii watu ambao wanasikiliza hii album, ambao watakuja kusikiliza hii album, basi wajue kabisa kwamba hii album bwana imetengenezwa Tanzania, na inawashawishi pia vile vile watu mbalimbali bwana kuja kutembelea Tanzania. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Nataka nisome comment, lakini nataka nikupe hii nafasi wewe pia ukiwa kama mdau wa muziki wa Bongo Flava uweke maoni yako kuhusiana na tracklist ya ngoma za Harmonize kama nilivyokuambia, Personal Trainer, Hallelujah, Best Woman, Side Nigga au Side Dude, Sijalewa, Bosi, Bosi Bosi Wangu Mimi, Zanzibar, Sijui Tena, Hawaniwezi, Dear Ex na Single Again ambao ameshirikiana na jamaa anaitwa Nkosazana Daughter pamoja na Single Again original song. So hizo ndo track ambazo zipo katika hiyo album ya Harmonize. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.